Basi acha niongeze faida ya mwisho kidogo, nione kama utanifahamu, kwa sababu naona na kuna masala hapa naona kama unaenda kinyume kidogo, na kama hakunifahamu basi mimi nakupa udhuru. Kama utanipa udhuru sawa, kama hutanipa udhuru basi niweke pia utakapotaka, maana tunazingatia kauli ya Imamu Dhahabi alipofikia maneno ya mtu mmoja mkakamavu mwenye matamshi mazito zidi ya ulama wakubwa. Huyu mtu anasema haya maneno akimjeruhi Ibn Jauzi, eti ma raaitu ahadan yu'tamadu alayhi fi dinihi wa ilmihi wa aqlihi radiyan anhu, eti hakuwahi kuona mtu anategemewa dini yake na elimu yake na akili yake anamridhia Ibn Jauzi. Qult, Imamu Dhahabi akamjibu, idha radiya Allahu anhu fala i'tibara bihim, cha muhimu ni kudili na ridha za Allah, ndio cha muhimu shehe. Usingoje, kuna watu wanakuwa wanashindwa kusema haki. Yule anakuwa mkali, yule anakuwa mkorofi, atanibidiisha kama jinsi nilivyoona kwenye kikao chetu kile. Mmoja wenu tunakubaliana naye tutafanya jambo fulani, tutaenda tutakaa na fulani tumnasihi. Mwingine miongoni mwenu akachachama, nimechafuka, na yeye akaogopa. Baadaye nikaona akubali, tumeshakubaliana kama tutamfuata mtu kwenda kumlingania, kumpa nasaha, tutafanya nado, tutakaa na mtu fulani. Tumekubaliana pale kwenye kikao, nampigia simu haitiki huyo mtu. Nini? Kuogopana. Shekhe, tudili na Allah turidhishe. Kwa hiyo acha nikuongezee basi hii faida katika masala fulani umeyazungumza. Nitani yaache nisitoe faida, lakini la huenda kama haukufaidika wewe kivile watafaidika wengine, au kama hukufaidika leo hata kesho unaweza ukafaidika. Sheikh, kuna watu leo wako na mwenendo huyu hawaelewi kinyume na hivyo, wanaona kinyume na hivyo ni batil, lakini baadaye mashaallah wakajirejea. Tunamwomba Allah akurejesha. Haya, leta masala.
Katika mazungumzo yako ulidai ya kwamba ndugu yetu Kishki eti ni mtu wa sunna. Haya ni madai yako, lakini hauoni ya kwamba ndugu yetu ana mikhalafati chungu nzima, na ndugu zetu mashekhe zetu Tanzania wamekwisha kubainisha hali ya ndugu yetu huyu. Ndugu yetu Kishki, wewe umetumia juhudi za ziada ili atoe mawaidha barabara ya 13, lakini nilikuelewa kwa sababu njia unayoelekea wewe ni njia ya uhizbi, na nyinyi mna moja katika misingi yenu, mnasema ya kwamba najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Wengi wenu mnatembelea huu msingi, msingi wa batil. Mnasema kwamba najtamiu fima ittafaqna alayhi, tukusanyike kwa yale ambayo tumekubaliana juu yake. Wayadhiru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na tupeane nyudhuru kwa yale ambayo tumetofautiana ndani yake. Ndio kwa maana utakuja kuta mwanasuna kama wewe akiwa hapa yuko na maibadhi, bali akiwa Tanzania huko baadhi ya nyakati anashirikiana na masufi, manake ndio sehemu zake, masufi maibadhi, masufi maibadhi. Alafu unatuambia kwamba naye ni katika watu wa sunna. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe katika sunna.
Allahumma amin. Wallahi nimecheka kwa kweli, laitaka sakata wallahi, ungenyamaza kwa kweli, usingetoa hizi audio kwa kweli. Aba Turab, Aba Turab, baba udongo, baba udongo, usingetoa hizi wallahi audio, nichekesha sana. Nilikuwa naenda njia wana njia mahizbi, manake siko salafi tena, niko hizbi. Kaida yetu ya maikhwani, hiyo ni kaida yetu sisi. Mwana sunna kama mimi anakuwa na maibadhi, anakuwa na wasufi. Mwana sunna kama mimi, Kishki ni mwana sunna kama mimi. Allahu akbar. Eti ana Niko na mikhalafati mingi sana. Kwa hiyo sasa nakuwa anafanya kwa mtu wa bid'a eti. Anafanya kwa mtu wa bid'a shekhe, wallahi kumbidisha mtu ni jambo hatari we. Jambo hatari sana. Muhimu naona kama ni jambo lepesi tu. Ni jambo ulama wanaliogopa shekhe. Katika dalili za ulama rabbaniyun hawathubutu kuruhusu midomo yao, ndimi zao kujisemea semea tu fulani mtu wa bid'a shekhe. Hawathubutu shekhe. Tazama ulama wakubwa. Haya matamshi fulani mtu wa bid'a wanaogopa shekhe, fulani hizbi. Achinia mambo ndugu zangu. Nataka nitoe tu faida hii. Kwanza, kitu cha kwanza, Sheikh Fauzan anatoa nasaha, anasema dhahara fi hadha zaman ala alsinati haulai alladhina yukaffiruna an-nasa bighairi dalil. Leo tuko na watu wanakufurisha watu bila dalili, imma an jahlin wa adami basira wa imma an hawa wa dhulmi bil muslimin, imma kwa ujinga na kutokuwa na elimu au wengine kufata matamanio na kudhulumu Waislamu. Fal amru khatirun jidda. Sheikh anaogopa. Huyu ni Sheikh Fauzani. Sheikh mnaikaa tu kwenye mawaidha yenu mnaikaa, hamuogopi Sheikh. Mambo mazito. Wawajibu ala almuslimina umuman wa ala tulabi alilm khususan an yakufu alsinatahum an at-takfir wat-tafsiq wat-tabdi'. Anasema ni wajibu kwa Waislamu wote na sasa wanafunzi wa elimu, jitahidini muhifadhi ndimi zenu, acheni kukufurisha watu na kuwaweka watu katika uovu na kuwaita watu ni watu wa bid'a shekhe. Waman dhahara kufruhu au fisquhu au fujuruhu fahadha la yuhtaj ila an yuhkama alayhi. Mtu ambaye amedhihirika uovu wake hatutahitaji kumhukumu shekhe. Haya ndio maneno ambayo kuambia mara nyingi. Sawa, haya amejiita yeye ni muibadhi, amejiita ni msufi. Sasa tunahitaji nini? Tunahitaji kumbidisha, yani kumtangaza msikitini, lianna amrahu dhahir, ana mambo yake yamedhihirika. Au yutrak amruhu ila man huwa a'lam minhu, muachieni habari zake huyo mtu ambaye ni mjuzi kuliko yeye. Waman huwa afqahu minhu yanzuruna fi sha'nihi idha iqtadat ad-daruratu dhalik, waacheni wajuzi huyo mtu amejiita kama ni mathalan ni baadhi sufi, waacheni wajuzi ndio watizame habari zake ikiwa imehitajika watazame. Lakini sisi hatuya, yani tunajipa kazi ambazo hazituhusu. Sheikh anaendelea anasema famatlubu minna alkaf anin nas, kinachohitajika kwetu tuwaache watu, tusiwasemi watu, tushughulike na kuwafundisha watu elimu. Fa idha iqtadat ad-darura bi bayan shay min dhalik fahadha yukal li ahli al-ilm wa ahli al-basira yanzuruna fi sha'ni hadha ash-shakhs wa ma sadara minhu. Ikiwa kwamba pako dharura sasa, pako dharura inahitajika tumseme, tuachie watu wa elimu Sheikh, watazama kuhusu huyo mtu na mambo aliyozungumza, ndio watatupa sisi, watakaa nao, wataongea nao. Lakini sikia watu wanifuata, amejisema mwenyewe sasa ni basi, wewe unasemaje? Yani la ilaha illa Allah, kana kwamba tunafurahia, tuko tunatafuta vikundi vya kuwajua watu wa sunna, watu wa bid'a. Tuchukue kazi ambazo hazitufai. Sheikh anasema fayakunu al-amru sadiran min jihatin mukhtassa bil-ilm wa tamlik salahiyya bi an tahkum ala ash-shakhs. Tuachie yani sehemu khasa ambayo tumeichagua, sehemu inaaminika, wao ndio wanatoa hukumu za watu Sheikh. Na ndio maana mimi kawafuata mashehe zangu kiumri, wazee wangu, nikamwambia jamani, mnaikalia mambo, mnawapa watu, mnasaidia watu, msiwachi tu vijana wanikaza kwenye nadwa hivi, fulani hizbi, fulani yule sio mwenzetu. Mambo gani? Washehe zetu wa Tanzania washabainisha hali zake. Washehe wa Tanzania kila nani hao? Si ndio wale wako wanabidishana kwenye mambo madogo madogo, wanabidishana Sheikh. Ndio nataka kutuletea nao. Mnatofautiana kuhusu kamera, video, ushakuwa mtu wa bid'a. Mnatofautiana kuhusu taasisi, ushakuwa hizbi. Ndio nataka kutuletea tuchukue kauli za hao katika kuhukumu baadhi ya maduati. Sheikh Fauzan anatoa nasaha nyingine, anasema la yanbaghi li talabati almubtadi'ina wa ghayrihim min al'ama an yashtaghilu bitabdi wat-tafsiq lianna dhalik amrun khatir. Haifai kwa wanafunzi wadogo wadogo kujishughulisha na kuwaita watu ni watu wa bid'a, watu ni waovu. Anasema jambo la hatari hilo, ni jambo la hatari. Kumuita mtu ni mtu wa bid'a sio jambo la kawaida, nyewe hamuogopi wallahi. Wahum laysa indahum ilm wa diraya fi hadha almawdu, hamna elimu katika hiyo pointi shekhe. Wa aidan hadha yuhdithu aladawa Walbaghdha bainahum. Na mambo kama hayo kujishughulisha na kuwasema watu ni mtu wa bid'a, hizbi, sijui sururi, ikhwani, sijui kaida yao hiyo, mambo yanaleta uadui shekhe, sio mambo mazuri haya, yanaleta kukatana. Jamii yetu hivi imeweza kukataana, watu wanakuwa waongei, watu wakai pamoja kwa sababu yenu nyinyi. Shekhe anatoa nasaha, falwajibu alaihim alishtighal bi talab alilm, jishughulisheni na kutafuta elimu jamani, fanyeni nadwa za elimu. Wakaf alsinatihim amma la faidata fihi bal fihi madar alaihim wa ala ghairihim. Acheni, hifadhini ndimi zenu, acheni kujishughulisha na vitu vina faida, bali vina madhara kwenu na kwa wengine. Ndio maana madhara yanawapateni shekhe, wallahi. Ulimpigania Kishki, toe maweza kwenye kutereze, sasa bwana hautupiganii sisi, tumesimamishwa. Ni madhara shekhe, mnaenda kinyume shekhe, mnatukana watu, mnavulia watu adabu, mpaka mnataka kupigania misikitini. Jamani, Allah tuongoze na tuongoze ndugu zetu, watuelewe haya tunayozungumza. Tunatamania kheri, lakini wao hawaoni. Unajua tatizo penye lipo, nyinyi hamjajua mtu mpaka awe mtu wa bid'a anakuwa vipi. Hilo ndio linawatatizeni. Mkishaona mtu labda yuko na maibadhi, yuko na wasufi, ashakuwa ni mtu wa bid'a. Acha kuwa ikhwani, sururi, hizbi. Hapana, mnakosea shekhe. Rudieni kwa ulama. Kuna mambo, kuna vigezo mtu akivifanya ndio anakuwa mtu wa bid'a. Ibn Uthaymeen anasema hunaka unasun yantasibuna li ta'ifatin muayyana shi'aruha albid'a kalmu'tazila mathalan. Kuna watu wanajinasibu kwenye kundi ambazo zinajulikana ni kundi zina muonekano wa bid'a, kama Mu'tazila. Mtu anakuambia mimi ni Mu'tazili, akatoa mfano kama Imam Zamakhshari alikuwa akaenda kupiga hodi, akaja kutafuta kwako, ukimwambia man, anakuambia jina lake, anamalizia Mu'tazili, kama kisi leo mnamalizia nyinyi Salafi. Hii ni njia alikuwa anatumia Mu'tazila. Mu'tazila ndio alikuwa anatumia shehe, ndio anamalizia jina lake Mu'tazili. Huyo Az-Zamakhshari miongoni mwao alikuwa anamalizia jina lake hivyo, kama kisi walivyoandika watu tarikh. Au mtu anasema mimi ni Shii Rafidhi, au mtu akamwambia mimi ni Ibadhi. Yani mtu anajinasibisha kwenye kundi fulani la bid'a, huyo anakuwa ni mtu wa bid'a. Sawa. Kisha kaendelea akasema anawatusi watu wa sunna, anawaweka watu wa sunna kama ni upotovu. Sawa. Lakin hunaka ulama mashhud lahum bil khair la yunsabuna ila ta'ifatin muayyana min ahli albid'ah lakin fi kalamihim shay'un min kalam ahli albid'ah. Hawako kwenye kundi katika kundi za bid'ah. Kuna ulama hawako kwenye kundi katika kundi za bid'ah, lakini wako na maneno ya bid'ah, vitendo vya bid'ah. Akatoa mfano Ibn Hajar, ya Nawawi na wengineo wengi tu. Anasema utakutana Imam Nawawi, Ibn Hajar andika kitabu kizima anatatia maulidi na wengineo. Sheikh anasema huwezi kumbidisha huyu mtu, huyu ni mtu wa sunna, lakini amekosea kwa njia tofauti, labda amejua hilo ndio haki. Hawezi kumbidisha Nuruddin Kishki kwa sababu eti labda amempokea maibadhi. Hawezi kumbidisha kwa hilo, wala sio kaida hiyo ya ikhwani ya kumpa mtu udhuru, sio kaida ya ikhwani. Kaida nzuri ya kisalafi shehe. Wewe kaida za kisalafi mnachukua mnaziweka kwa maikhwani. Kupeana udhuru ni kaida ya kisalafi. Tatizo penye lipo ndugu zangu, nyinyi hamjajua ni nani anakuwa ni mtu wa bid'a kwenye maneno ya ulama. Nyinyi mmemhukumu mtu mkamweka kwenye bid'a kwa maneno yenu nyinyi, kama jinsi alivyotia dosari hilo Sheikh, tutanukuu maneno yake ndio yatakuwa ya mwisho. Lakini mtu wa bid'a ni hiyo nishakwambieni ya Ibn Uthaymeen. Na ya pili kumjua mtu wa bid'a ni kama jinsi alisema Ibrahim Ar-Ruhaili, Allah muhifadhi, ahlul bid'i alladhina yukhalifuna aqidat ahli sunna Wa manhajahum fi al-istidlal wa at-ta'lim wa at-tadris wa ad-da'wati ila Allah. Watu wa bid'a ni wenye khalifu aqida za ahl sunna wal jamaa na mwenendo katika kufundisha na kadhalika na da'wa. Sasa Nuruddin Kishki amekhalifu aqida gani? Wattabau al-ahwa wa lam yata'assaw biulama ahli sunna bal yantaqisunahum wa yaghmizunahum wa yatafadaluna alayhim haula mubtadi'a dhullal. Wakafata matamanio na wanatia dosari wana wa sunna na wanawateta watu wa sunna. Ya, na wanajiweka juu ya ulama wa sunna. Ulama wa sunna sio eti wamegombana na wenzao katika Watanzania, akamtia dosari mwenzake, huyo sio mtu wa sunna, alimtia dosari mtu wa sunna. Hawakusudia hao Qurana wenye mko kwenye generation moja, wanakusudia ule ulama wakubwa wakubwa ambao wanashuhudiwa kwenye umma kwa kheri. Acha anakuja mtu anasema hao si wakubali, hao maswahaba wana fitna hawa. Kwa hiyo inabidi mjue nani mtu wa sunna na nani mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a ni nani? Nyinyi mna haraka sana kuweka watu kwenye bid'a, kana kwamba mna enjoy watu wa bid'a. Kwa hiyo mnakosea sana. Ndio maana hata Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz Ali Sheikh akatia dosari akasema dukhul kathir min an-nas wa khassa ba'd al-muntasibin ila al-ilm au talaba dakhalu fi masail at-tafsiq wat-takfir wat-tabdi'. Eti wako wengi leo watu wanaingia kwenye masala ya kubadilisha. Tena kuna wenye wananasibisha kwenye elimu na kuna wengine wanafunzi wa elimu wanasema huyu ni fasik, huyu ni kafiri, huyu ni mtu wa bid'a. Waja'alu qawa'ida litabdi' laysat ma'rufa 'inda ahli al-ilm, wakaleta regli za kumweka mtu katika bid'a hazijulikani kwa wana wa elimu. Walihadha tajid an ahli al-ilm yukhalifunahum, ndio maana wana wa elimu wanawakhalifu. Wallahi sahih. Tazameni kwanza nyumbani, watu wameingia katika huyu mrengo wa kubidisha watu ni watu wanasabilika, watu wa elimu wakubwa wakubwa na wakhalifu. Sheikh, tazameni na Saudia ni hivyo hivyo. Sheikh, istadallu ala dhalika at-taqid biadilla wa biaqwal, lakin lima lam yastadil ahlu al-ilm wa lima lam yafham tilka al-qawaid ala nahwi ma awrad ulaik. Wakaleta kaida za kumweka mtu katika bid'a ambazo wana elimu hawakuzitumia, liajli anna al-fiqh ba'dahu murtabit bi ba'd, ha ba'dahu sila li ba'd, والتقعيد والعلم بعضه صلة لبعض، وأولئك أخذوا بعضا وتركوا بعضا. Wanatuletea kaida za masala Fudail bin Iyad amesema kadha wa kadha, yani unaleta dalili ambazo ziko nje ya mada. Umechukua dalili ukaitumia sehemu moja ukaacha sehemu nyingine, ndio tatizo pilipo hapo. Unaleta maneno ya salaf ya kuhama watu wa bid'a, unaweka kwa mtu mwenye hajakuwa mtu wa bid'a. Tunachokeshana hivyo. Hii ni yote nataka tu kuleta hizo dalili au ya maneno ya ulama ambayo labda yanaweza kuwa hamu ya jui jui au yajawafikia, ili wafikieni, huenda mkajirejea, au kama mkujirejea wengine wakajirejea, au wenye wako kwenye manhaji nzuri wasatia wakazidi kukomaa. Lakini bwana, sirudi kabisa kuzungumza, maana tunapotezeana wakati. Wallahu musta'an.